Okay, welcome to Biashara Ward TV. Tuko ndani mashinani Bondeni. Leo tumekuwa na mkutano ya rais hapa Nakuru County. Na tuko na mmoja ambaye alihudhuria hiyo mkutano. Kwanza atatuanzia na majina yake na atuambie anaitwa nani na mkutano ilikuwaje.
Mimi naitwa Waziri wa Tumbo Sumbua Tarif. Natoka hapa Bondeni. Tulikuwa na rais alikuwa amekuja kulonji hizi mambo za kiwanja na soko. Ndio mambo ilikuwa tu ni sawa, mambo ilikuwa ni vizuri, lakini kuna vitu yenye zinakera vijana hapa hivi mtaani. Mambo yenye zinakera watu hapa mtaani ni ajira za vijana, na tuko na MP na tuko na MCA, hawaangalii vijana mtaani. Hiyo ndio yenye tulikuwa changamoto yenye tulikuwa nayo hapa Nakuru Biashara Ward.
Na tumesikia awali vijana walikuwa wanapiga kelele, wanapiga kelele. Hiyo kelele ilikuwa ni ya nini? Labda utuambie kidogo kelele ilikuwa ni ya nini?
Okay, ukijua kuna kitu wanasema, ukiona adui yako unajua hatari imetokea. Wakati tuliona bwana TM na Fadhili, vijana walishikwa na changamoto ile, tumbo zinawauma sana. Juu watu wataki, hakuna kitu yenye wanasaidia vijana mtaani hapa na hakuna kenye TM anasaidia. Ufisadi ndo wingi. Ndo vijana wakati waliona TM na Fadhili, hapo sasa ndo alianza changamoto yao kuambia must go, TM must go, Fadhili must go. Na hata mimi nilichangia juu hakuna kitu yenye tumeona tangu waingie kwenye kiti. Hakuna msaada yote tumeona.
Na labda hivi ukaulizwa na vijana, mchango wako ni gani kwa hawa viongozi? Yaani unaweza waambia nini hawa viongozi?
Hawa viongozi wote tu watoke. Tumeanzia juu. Mmoja ukishatoa kichwa, tarajia shingo kutoka. Hawa watu wote watoke, tupate rais apate watu wenye wanaangalia maslahi ya Wakenya. Wakuenda kazi ati kazi ni yao, sisi ndo tumewajiri, sisi ndo matajiri wao. Wewe unaweza piga tajiri wako bwana mtangazaji kweli? Huwezi piga tajiri yako, sisi ndo tajiri wao. Sisi ndo tumeandika rais, tumeandika TM, tumeandika na Fadhili. Kwa hivyo inafaa unajali tajiri ndio mwenyewe ujijali.
Ni sawa sawa, this is Biashara Ward TV. Until next time, keep it locked.
You are watching Biashara Ward TV.